Nozo ni hiki kifaa cha huku chini ambacho kazi yake huwa kinavunja kimiminika kilichoko kwenye tenki, kinafanya itoe matone ambayo ndio yanahitajika katika shughuli nzima ya unyunyiziaji. Matone ni kitu muhimu sana ambacho kinaleta ufanisi wa kibiolojia wa kiuatilifu katika kudhibiti kisumbufu, lakini vile vile matone yana regulate au yanadhibiti ule mnyunyizo flow rate, kwamba kiasi gani cha kiuatilifu kitoke na kiweze kufikia katika shabaha. Lakini vile vile nozo inawezesha kutengeneza ule mtawanyiko wa mnyunyizo ambao unatakiwa kukava hilo eneo au target ambayo umekusudia kunyunyiza kiuatilifu. Sasa katika bomba hii kuna kuwaga na nozo mbalimbali ambazo kila nozo inakuwa na matumizi yake. Utakuta wakulima wengi wanachanganya au hawaelewi matumizi ya nozo na watumia nozo gani kwa ajili ya shughuli gani. Kwa kwanza nitaanza kuelezea nozo hii hapa. Hii nozo inaitwa pia nozo au kwa Kiingereza inaitwa hollow cone nozzle. Hii nozo inatumika kunyunyizia viuatilifu vya kuua wadudu au kuua au kuzuia kuvu kwa maana ya insecticides au fungicides. Nozo hii huku ndani ukifungua ina kitu kinaitwa core ambacho kina uwezo wa kuzungusha matone na kuweza kufikisha chini ya jani au juu ya jani. Kwa hiyo hata kama unatumia kiuatilifu ambacho ni cha mguso, ukitumia nozo hii una uwezo wa kufikisha mnyunyizo wako chini ya jani. Kwa mfano ukiwa unalenga visumbufu labda wadudu ambao wanakaa chini ya majani, utaweza kuwafikishia kiuatilifu kama ni cha contact kwa kutumia nozo hii. Aina nyingine ya nozo ambayo nitaielezea hapa ni hii hapa ambayo tumeifunga hapa. Hii nozo inaitwa nozo bapa kwa Kiswahili au kwa Kiingereza inaitwa fan nozzle. Hii nozo inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua magugu. Maana yake ni unaponyunyiza hii inatengeneza mstari, ile inachanua, mnyunyizo wake unatoka kwenye mstari. Kwa hiyo unapita shambani inakava eneo kubwa mita 1. Unaweza ukapita na kurudi, unaendelea kupalilia magugu na kudhibiti magugu shambani. Nozo nyingine ni hii hapa inaitwa nozo mkato au deflector nozo kwa kizungu. Nozo hii vile vile inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua magugu. Lakini utofauti wa nozo hii na nozo feni ni kwamba hii inachanua zaidi, swath width yake ni pana zaidi, mita 1.5, na inatoa mnyunyizo au matone ambayo ni makubwa ukilinganisha na matone yanayotoka kwenye nozo hii. Kwa maana hiyo nozo hii inafaa zaidi katika matumizi ya kutayarisha shamba. Aidha unanyunyiza viuatilifu ambavyo ni non-selective, havichagui, kama glyphosate kwa ajili ya kuua majani yote yaliyoko shambani, ndio mtu uje kupanda mazao yako. Au kama unanyunyiza viuatilifu ambavyo vinanyunyizwa kwenye udongo, pre-emergency herbicides, zinanyunyizwa kwenye udongo, zinaenda kuzuia mbegu za magugu kuchipua. Hii nozo inafaa zaidi kwa sababu inatoa matone makubwa, hivyo ana uwezo wa kupenya kwenye udongo na kufikia hizo mbegu ambazo zinaenda kudhibitiwa sasa kuchipua. Kadhalika kuna hii hapa nozo. Hii nozo inaitwa variable nozo au nozo ibadilishayo mnyunyizo. Nozo hii naweza nikasema kwamba ni moja ya nozo ambazo zinapendwa sana na wakulima kwa sababu ni nozo ambayo inatoa kiuatilifu kingi kwa wakati ukilinganisha na nozo zingine. Lakini kimsingi naweza nikasema kwamba ni moja ya nozo ambazo zinakosewa zaidi kwenye matumizi kuliko nozo zingine, kwa sababu nozo hii matumizi yake ni inatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua wadudu au kuzuia au kuua kuvu kwenye mazao ya miti kama papai, mchungwa na kadhalika, kwa sababu inatoa mnyunyizo ambao unaenda umbali mrefu, kwa hiyo inaweza kafikisha mnyunyizo kwenye mazao ya miti. Vile vile unaweza ukaiadjust, unaweza ukaikaza, unaweza ukalegeza ikabadilisha namna inavyotoa mnyunyizo. Inaweza ikatoa mnyunyizo mwembamba au ikachanua kulingana na namna ulivyoiadjust hapa mbele. Sasa changamoto ya hii nozo au shida inapokuja kwenye matumizi ya hii nozo kwa wakulima ni kwamba wakulima wengi wanaitumia nozo hii kunyunyizia mazao ambayo ni mafupi, mazao ya labda ya mboga mboga, maharage na kadhalika. Sasa unaweza ukakuta kwamba umeweka kiuatilifu cha mguso kwa maana ya contact, labda insecticides au fungicide, na umetarget kisumbufu ambacho kinakaa chini ya majani, labda aphids au wadudu wengine ambao wanajificha chini ya majani. Kama mmea wako ni mfupi, kwa kutumia nozo hii haiwezi kufikisha mnyunyizo huku chini ya jani.
Hivyo hautaweza kuwafikia hao wadudu. Kwa hiyo utanyunyiza maeneo ya juu, utashindwa kuwafikia hao wadudu uliowalenga, na kwa mantiki hiyo kiuatilifu hakitaweza kufanya kazi. Sasa unakuta wakulima wanalalamika, nimenunua kiuatilifu, nimeenda kupuliza, hakijafanya kazi. Umetumia nozo gani? Anakuambia nimetumia nozo hii. Ukienda kuangalia kiuatilifu alichotumia ni cha contact, cha mguso, na mdudu aliyekuwa na mtarget ni mdudu anayekaa chini ya majani. Hauwezi ukapata matokeo kwa namna hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana hii elimu wafikie wakulima ili waweze kuelewa umuhimu wa nozo na namna ya kutumia hizi nozo. Lakini vile vile kuna nozo nyingine, kuna hii hapa ina shape ya Y, inaitwa Y nozo, na kuna hii hapa ina shape ya F, inaitwa F nozo. Hizi nozo ukiziangalia kwenye nozo tips ziko vile vile kama pia nozo. Kwa mantiki hiyo, nozo hizi zote zinatumika kunyunyiza viuatilifu vya kuua wadudu au kuua au kuzuia kuvu. Nikianza na nozo Y, nozo Y inatumika kunyunyiza viuakuvu au viwadudu kwenye mazao ya chini, mazao ambayo ni mafupi chini ya magoti, labda maharage na kadhalika. Nozo hii ni modification ya pia nozo, kwa maana ya unapita katikati ya mstari, unageuzia nozo yako juu namna hii. Hii ya kushoto itapiga mstari wa kushoto, hii ya kulia itapiga mstari wa kulia. Kwa hiyo unapita mara moja, unakuwa umekava mistari miwili na inakuwa imekurahisishia kazi kuliko kurudi katika kila mstari kila wakati. Na nozo F inatumika vile vile kunyunyiza viuatilifu vya kuua wadudu au kuua au kuzuia kuvu. Lakini hii inatumika katika mazao ambayo ni marefu, mazao ambayo yana urefu wa kuanzia kimo cha kiuno chako kupanda juu, kama kahawa, labda alizeti ambayo imeshakuwa ndefu na mazao mengine. Nozo hii inafungwa kwenye bomba na unapita kwenye mstari unanyunyiza ukiwa umeshika hivi. Unaangalia direction ya upepo, unapuliza kuangalia sehemu upepo unakoelekea ili usiweze kuathirika na sumu, isiweze kukuingia mwilini. Kwa maana hiyo utatumia nozo hii ukiwa na kiuatilifu cha mfumo systemic insecticides au fungicide. Utanyunyiza kwa kuangalia upepo, na hivyo ina uwezo wa kukava mpaka mita 3, mita 3 mpaka mita 5. Kwa hiyo kama ni mistari labda ya mahindi ambayo ni ina upana wa mita moja moja, inategemea na spidi ya upepo, unaweza ukakava mpaka mistari mitano. Yaani ukipita mara moja unaruka mistari mitano, ndio unakuja unageukia mstari unaofuata. Kwa hiyo hii inakurahisishia kutumia wakati mfupi zaidi shambani, lakini vile vile inakurahisishia kutumia kiuatilifu kwa kiasi kidogo hapo kwa ajili ya kudhibiti visumbufu. Hizo ndio nozo ambazo zinatumika zaidi na wakulima wetu shambani, na ni nozo ambazo ni muhimu sana wakulima wazifahamu jinsi zinavyofanya kazi ili ziweze kuwasaidia katika kudhibiti visumbufu.